Yes, is another beautiful day ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 6 2023. Allen Sniper behind the MSC, karibu sana kwenye chimbo makini la VOTENT, na hapa ndipo ambapo waga tuna dig deeper, tuna deep nondo, everything is on point. Imagine mtu ambaye tayari unamwamini na kumfanya rafiki yako wa karibu anakupiga risasi na kisha anakuahidi kiasi kikubwa sana cha fedha ukae kimya, na wewe wakati huo uliwaza kama ukiwaambia watu wa usalama ukweli wa kilichotokea, kuna uwezekano mkubwa wa rafiki yako huyo kuuawa papo hapo. Unadhani ni kitu gani ambacho ungekifanya? Megan aliwaza haraka usiku ule wa kisa hiki cha kutisha, na alichagua kumlinda rafiki yake Tory ili asije akapigwa risasi na polisi. Lakini Tory akaja kumuita Megan ni muongo na kufanya maisha ya mrembo huyo kuwa mabaya kwa miaka miwili kabla hajaamua kuanika ukweli wote hadharani. Ngoja tuchambue mchongo huu taratibu, utaelewa tu. Tuanzie kwenye usiku wa chanzo ambapo wapelelezi walianza kumtilia mashaka Tory Lanez. Ilikuwa ni Julai 2020 baada ya wasanii hao kutoka kwenye pool party iliyofanyika kwenye mjengo wa Kylie Jenner huko Los Angeles, kipande cha Marekani. Tory alifikishwa mahakamani kwa mashtaka matatu ya uhalifu na alipatikana na hatia ya kumchapa risasi Megan Thee Stallion kwenye miguu yote miwili baada ya ugomvi wao ndani ya gari majira fulani hivi ya saa 10 kamili asubuhi. Lakini vipi kuhusu mashahidi wa kisanga hicho? Wao walisemaje? Mashahidi wawili wakubwa ambao wapelelezi waliwategemea ili kumtia Tory nguvuni ni bodyguard wa Megan Thee Stallion ambaye anaitwa Justin Edson na rafiki wa karibu wa Megan Casey Harris, ambapo bodyguard aliyetegemewa kusimama kuthibitisha ukweli hakutokea, alipotea mazima kabla ya siku ya kesi. Lakini rafiki wa Megan alifika mahakamani, ila alichokisema kiliwashangaza wengi. Taarifa ya mwanzo aliyowapa wapelelezi ni kweli mchizi ama Tory Lanez alimpiga risasi Megan, lakini mahakamani akabadili gia angani na kusema hajui ni nani alimpiga risasi Megan, japo wapelelezi walionyesha text message ama jumbe ambayo Harris aliituma siku hiyo ya sakata hilo iliyosomeka: msaada, Tory amempiga risasi Megan, 911. Kuna shahidi mwingine wa kike aliyeona kila kitu kilichotokea kwenye dirisha lake na akasimulia mwonekano wa mtu ambaye alikuwa kama Tory aliyefyatua risasi 4 mpaka 5, na baada ya hapo akaonekana mwanamke amedondoka chini akitokwa na damu nyingi. Ushahidi wa awali wa Casey Harris ambao ulimuonesha Tory ana hatia na wapelelezi wakajihakikishia kuwa aliyepigwa risasi ni Megan na mpigaji ni Tory. Hapo watu wengi wakaanza kumpinga Megan Thee Stallion baada ya kuja kusema ukweli kuwa ni muongo. Kwa nini tumwamini? Usiku wa tukio aliwaambia polisi kuwa alichanwa baada ya kukanyaga vipande vya glass iliyovunjika na akaja kuiweka sawa kuwa alihofia usalama wake na wa rafiki yake Tory. Zilipopita siku 4 baada ya kisanga hicho, kwenye interview ya Megan na Detective Lynn Stogner, Megan akalalamika kwamba alipigwa risasi, akaeleza sababu mbili kwa nini alidanganya siku ile ambapo wapelelezi walimuuliza siku ya tukio. Akasema kwamba sababu ya kwanza, mwanamke haaminiki akiongea, lakini pili, mazingira hayakuwa rafiki. Akasema kwamba kipindi cha mwaka 2020 kulikuwa na mauaji mengi yaliyofanywa na polisi, mfano tukio la George Floyd, na alihofia kwamba akiwaambia ukweli kwamba Tory Lanez kampiga risasi, wangempiga risasi kwanza alafu maswali baadaye. So Megan anasema kwamba sikutaka kuona mtu anauawa, sikutaka kufa pia. Megan alijitokeza na kusema Tory ndiye aliyemshambulia baada ya kuona Tory na wafuasi wake walikuwa wakieneza habari za uongo kuhusu tukio hilo, kitendo ambacho hakikuingia akilini mwa watu. Kitendo cha watu kumjaji hasa katika mitandao ya kijamii na kumsema vibaya Megan kiliathiri sana afya yake ya akili, na hapa anazungumza kwamba kitendo hicho kilimharibu sana kiakili, ikapelekea kupata matatizo ya akili. Megan alisema, sikuwa na furaha, nimeshindwa kuvumilia yanayozungumzwa na watu kwa muda mrefu, sihitaji kuwa katika dunia hii, natamani hata angenipiga risasi na kuniua kama ningejua nitapitia maumivu haya. Megan alikanusha wazi kuhusishwa na kutoka kimapenzi na Tory Lanez na alisema wazi kuwa anajisikia aibu kuwa karibu na mtu ambaye amemuumiza. Kivipi ningempa mwili wangu mtu aliyenipiga risasi? Lakini watu wakaja wakasema kuwa Megan anatafuta public empathy ama anatafuta huruma. Utakumbuka pia mkali Drizzy Drake kupitia ngoma ya Psycho Loco akiwa na 21 Savage, kuna line inasema huyo malaya ni muongo, eti kapigwa risasi na bado anajiita Stallion. Hapo Megan akaja kujibu kwa kusema acheni kutumia tukio langu la kupigwa risasi kama fursa ya trend, au sio, na kupushi kazi zenu zizidi kuendelea. Inasikitisha kuona kwamba kutetea haki yake na kuibeba jamii ya wanawake wengi mgongoni mwake anapokelewa vibaya, kutukanwa na kukatishwa tamaa. Alipoamua kutoa Maelezo kuhusu unyanyasaji wake, Megan hakuelewa kama matukio haya yangemtokea ama mambo yote haya yangemkuta. Miaka 2 iliyopita aliandika, "Nikiwa mwathirika, nimepata mashaka jinsi watu wanavyonihoji na kujadili hadharani juu ya shambulio langu. Inathibitisha kwamba hofu yangu ya kusema kile kilichotokea, nikathibitisha suala hili kwa bahati mbaya," kwa maana kwamba alidanganya ili kumlinda Tory kwa hofu ya jamaa angechapwa risasi. Unyanyasaji huu dhidi ya Megan unatumika kama ushahidi kwamba wanawake weusi wanalipia gharama ya kuongea dhidi ya unyanyasaji, hasa wanapomnyoshea kidole mtu mweusi, kwa sababu watu wanatarajia kwa namna fulani kuchagua mshikamano wa rangi badala ya kujitetea. Wanawake wengi hasa wa Kiafrika na Wamarekani weusi wanaogopa kuripoti uhalifu kama vile kushambuliwa na unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu mara nyingi hawaaminiki. Megan Thee Stallion mwanzo kupitia tukio lake aliwadanganya polisi ili kumlinda Tory Lanez, japokuwa ilikuwa ni usiku mbaya sana katika maisha yake. Huruma iliyomjaa moyoni mwake akaamua kumtanguliza mwingine akiwemo mnyanyasaji wake. Alijaribu kulinda maisha ya Tory Lanez baada ya kumpiga risasi, lakini Tory bila huruma kwa miaka 2 akamchafua Megan na kumharibia maisha yake akimwita ni muongo. Hii kwangu ina sound kama mfamaji haishi kutapatapa. Tory Lanez angekuwa ni mtu mwerevu, angeweza kutambua somo hili, angejifunza na kuwa mwanaume mpya kabisa, smart, ambaye hawezi kamwe kumuumiza mwanamke au binadamu mwingine yeyote kwa jambo hili. Angekubali makosa yake baada ya kujificha na kuepuka kifungo. Kwa wale ambao walimsema Megan kwa social media kwamba ni muongo, anadanganya ili kutafuta public empathy, je, jambo hili lingemkuta mama yako, dada au mke wako? Ungemsema kuwa ni mwongo au ungemuunga mkono kwa kujivunia kwa kuwa na ujasiri wa kuongea dhidi ya unyanyasaji? Megan ameweza kushinda vita hii muhimu, ujasiri wake wa kuzungumza ili kupigana na kujitetea. Akaamua kusimama kwa miguu yake mwenyewe kuliangalia swala hili moja kwa moja kwenye jicho la unyanyasaji na kusema hapana, na kuamua kupambana na Tory Lanez kwa kuwa mwanaume ambaye anasimama kama mfano wa kuwadhulumu wanawake, lakini pia na kuwapokonya haki zao kwa sababu tu anadhani kuwa ana mali na uwezo wa kufanya hivyo. Megan amefungua njia na kuwatia moyo mamilioni ya wanawake hasa wa Marekani weusi, lakini pia na Waafrika kwa ujumla. Wanaweza kuhisi kuwa hawako peke yao katika majanga haya na kuna haki upande wao, kuna njia ama namna ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. So hicho ni kisanga ambacho kilitokea kati ya Megan Thee Stallion pamoja na Tory Lanez. Mchizi sasa hivi anakabiliwa na kifungo, japo jamaa anajaribu kukwepa hii kesi kuona ni namna gani ambapo atakwepa kifungo. Kwa hiyo haki imetendeka na Megan amepata haki yake. It is what it is. Tuambie kwenye comment vile ambavyo unaona ni wanawake wangapi ambao wanashindwa kusema ukweli hasa kwenye hizi harakati za unyanyasaji wa kijinsia. Tuko nao wengi mitaani, lakini pia hata kwenye jamii zetu ambazo tunaishi, unakuta mwanamke ananyanyasika, lakini anashindwa tu kusema kwa sababu labda ni mume wake ambaye anamhudumia, anamfanyia hivyo vitu, michongo kama hiyo hapo. Hiyo hapo ni VOT Media, karibu sana kwenye Big Family. Asante pia kama umesha subscribe, lakini kama bado hakikisha unapita mjini YouTube na subscribe. Mimi naitwa Alensniper, naitwa Allen Sniper behind the MSC, but for now I'm out.